Unaisikiliza Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa 10 2024. Rajabu Akili Kabonga, na hizi ni habari za moto. Ituri, vijiji vyatelekezwa kwa kutokwepo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika tarafa la Irumu. Kigali, kwa mara ya kwanza Rwanda yakubali kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu Kaskazini, wanajeshi wapya wa FARDC wamaliza mafunzo maalum ya kikomando kutoka kwa majeshi ya SADC. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na hii hapa inakujia kila asubuhi kuanzia saa 12 za asubuhi, na hivyo unakuwa kwa kwanza kupata habari zetu za moto. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Ituri ndani ya tarafa la Irumu ndani ya kijiji cha Tongoli. Tongoli inayopatikana ndani ya utawala wa Banyali Chabi ndani ya mkoa wa Ituri. Upweke umetanda na baada tu ya wakahaji wa maeneo hayo kukimbia makazi yao kutokana na mauaji, uporaji pia na ubakaji unaofanywa na magaidi wa ADF kusini mwa Irumu ndani ya mkoa wa Ituri. Walipotembelea maeneo hayo watu wa vikosi vya MONUSCO, mwakilishi wa kiongozi wa kijiji Bwana Etienne Bagayao amewaomba vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC viweze kupelekwa katika maeneo yote ili kuruhusu raia ambao wamekimbia makazi yao kuweza kurudi katika makazi yao ya kudumu. Tunajua kwamba vikosi vya MONUSCO pamoja na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinashirikiana na vinafanya kazi nzuri, lakini hapa tunahitaji FARDC iweke kambi ya kudumu, maana vikosi vya ADF vinazoea kuja katika maeneo haya, vinapora, vinaua na kubaka. Ni kwa sababu hakuna kambi maalum ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesisitiza hivyo Bwana Etienne Bagayao. Wahasi wa ADF ni wahasi ambao wametoka nchini Uganda baada ya kujaribu kuiangusha serikali ya Uganda na hivyo kushindikana na kuamua kukimbilia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wanaendeleza mauaji, uporaji pamoja na ubakaji, kitu ambacho kinafanya wananchi wa maeneo ya Tongoli kuweza kukimbia makazi yao na hivyo vijiji kadhaa kubaki bila kuwa na watu, na hivyo kusababisha watu ambao wamekimbia kuwa wakimbizi wa ndani na kuishi maisha ya shida pamoja na mateso pia na mahangaiko ya kila wakati. Wakimbizi zaidi ya milioni kadhaa wanaripotiwa kuwa ukote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kupelekea haki za kimsingi zao kuweza kuwa mbovu. Ameendeleza kusema hivyo Bwana Etienne Bagayayo ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa kijiji ndani ya maeneo ya Tongoli mkoani Ituri ndani ya tarafa la Irumu. Hii ni Baraka1 TV. Kivu Kaskazini, wanajeshi wapya wa FARDC wamaliza mafunzo maalum ya kikomando kutoka kwa majeshi ya SADC. Vikosi vya SADC vinaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Baada ya mafunzo, kikundi cha kwanza cha FARDC ambacho ni kikosi maalum na hatari kwa ajili ya mapambano kimeonyesha uwezo wake mbele ya viongozi waliohudhuria kumalizika kwa mafunzo hayo yaliyotolewa na SADC ambayo inaitwa SAMIDRC. Mafunzo hayo ya SAMIDRC yanalenga kuboresha uwezo na ufanisi wa vikosi vya ukanda mzima na pia maandalizi ya operesheni zinazokuja ili kuimarisha vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Luteni Jenerali Fall Sikabwe, mratibu wa operesheni za FARDC ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, ameongoza hii Oktoba 2024 kumalizika kwa mafunzo hayo ya kikosi maalum cha FARDC ndani ya jiji la Goma, makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Hii ni Baraka1 TV.
Kigali, kwa mara ya kwanza Rwanda yakubali kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye kongamano la Rebranding Africa linalofanyika nchini Ubelgiji ndani ya jiji la Brussels, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa Tuluka ameonyesha nia ya serikali yake ili kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na yanayohusu mazungumzo ya Luanda, waziri mkuu huyo aliongezea kwamba Rwanda kwa mara ya kwanza imekubali kutoa mpango ambao wanajeshi wake zaidi ya 4,000 walioko ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakavyoondoka. Hali kama hii inaonyesha mwendelezo mzuri wa kutatua mzozo unaoendelea kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Ili kupata amani ya kudumu, inaomba mipango ya kudumu, pia kuimarisha jeshi la FARDC ili liweze kuwa imara zaidi, amezidi kuongeza hivyo Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka. Kwa leo tuna mbinu mpya za kuimarisha jeshi letu ili liwe na uwezo wa kulinda mipaka ya nchi yetu, aliongeza tena Bi Judith Suminwa Tuluka ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda imekuwa ikivamia Kongo yapata miaka mingi na hata ripoti nyingi za Umoja wa Mataifa zimekuwa zikionyesha kwamba nchi ya Rwanda ina majeshi yake zaidi ya 4,000 ndani ya ardhi ya Lumumba, kitu ambacho Rwanda imekuwa ikikataa mara kwa mara. Lakini kupitia kongamano hili ndani ya nchi ya Ubelgiji, Rwanda imeweza kutoa mpango na kukubali kwamba wataanza kuondoa majeshi yao yanayopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV.
Nous avons aujourd'hui une stratégie de nous renforçons notre armée pour défendre notre pays.
Kwa leo tuna mipango mikali ya kuweza kuimarisha jeshi letu kwa ajili liwe vizuri kwa ulinzi wa nchi yetu.
Nous sommes aussi dans un processus diplomatique parce que nous, nous voulons la paix.
Na pia tupo katika mipango ya kidiplomasia kwa sababu sisi tunahitaji amani.
Et il y a des accords de Luanda aujourd'hui qui sont en cours. Enfin, pour la première fois,
Na pia kuna mazungumzo ya Luanda ambayo yako yanaendelea.
Rwanda vient d'accepter de donner un plan de démantèlement, enfin, un plan de retrait de plus de 4 000 militaires rwandais sur le sol congolais.
Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa Rwanda imekubali kutoa mpango wa kuweza kuondoa majeshi yake zaidi ya 4,000 yanayopatikana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Donc, même si on nous dit que nous devons nous donner un plan pour le démantèlement des miliciens FDLR, c'est quelque chose que nous avons fait depuis des années et nous continuons à faire.
Kwa maana hiyo, hata kama pia sisi tunaambiwa kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti waasi wa FDLR, ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya miaka mingi iliyopita.
Mais enfin, aujourd'hui, il y a des poches d'armée qui a des soldats rwandais en RDC.
Na kwa hiyo iko wazi kuna wanajeshi wengi wa Rwanda ambao wako nchini kwetu. Sio mimi ninaisema, bali ni ripoti kutoka kwa Umoja wa Mataifa baada ya uchunguzi wao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya
Ce n'est pas moi qui le dis, c'est le rapport certifié par les Nations Unies. Et donc, à partir du moment où
Ni Rwanda ndiye
Kongo.
le Rwanda vient c'est à lui de se retirer.
Anayetuvamia na kwa hiyo ni yeye wa kuondoa majeshi yake. Naam, asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi na kusikiza taarifa zetu za moto za kila siku. Hii itakufanya kuwa kwanza kupata habari zetu ni kusubscribe na kushare Baraka1 TV. Na pia unapokuwa una watch video, make sure kwamba unaangalia video yote nzima. Hii itakufanya uweze kuwa na uhakika wa nini ambacho kiko kinaendelea na ni kitu gani ambacho pia kinakufaa uweze kuwa unasikiliza hizi habari za moto za kila siku asubuhi. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, tukutane tena wakati mwingine. Ya, na pia niweze kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao mnakuwa mko naiangalia Baraka1 TV katika mikoa yote ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia Afrika Mashariki na Kati, na wale ambao wako Europe, ambao wako US, pia ambao wako Australia na Canada, South Africa na nchi zingine tu za mbali, mashariki ya mbali kule ambako mko na watch Baraka1 TV. Na mipango yetu ni ile ile kuweza kufikisha K100 ndani ya mwaka huu, na hivi tupo takriban kwenye K 23, tunaelekea 24. Nguvu zenu zinahitajika, nguvu zenu ni za maana ili tuzidi kusonga mbele zaidi na zaidi.
Na pia na
Nasisitiza sana kwa ajili ya wale ambao wako na comment, wakati unakuwa unatoa comment zako, make sure kwamba unatoa comment ambazo ziko na mafunzo ndani yake, lakini na pia ambayo inaweza kusaidia kujua nini cha kufanya, sio kwa ajili ya kutukana na kuanza kuwataja watu wengine kwa kuwapa majina ambayo ni ya matusi. So hilo itakuwa ni jambo la maana sana, lakini B1 TV bado inawapenda na inawahitaji wote ili kuzidi kusonga mbele kwa pamoja. Karibu sana na Tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine za moto.